Mtume sallallahu alayhi wasallam linapokuwa limeingia kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhan, anajitahidi kwenye kufanya ibada, anajitahidi kufanya taa mbalimbali. Kwa nini Mtume anajitahidi wakati Allah jalla fi ula tayari amekwisha kumsamehe dhambi zilizotangulia, dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja? Mimi na wewe ambao wala hatujui madhambi yetu uzito wake ni kiasi gani, wala hatujitahidi tunapoingia ndani ya kumi hili la mwisho katika Ramadhani. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anasali zile swala za usiku, wakati anasali miguu yake imevimba, miguu yake inatetemeka kwa kisimamo kirefu liajli llah. Mke wake Aisha radhiallahu anha anamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kwa nini unajisumbua? Kwa nini unaitaabisha nafsi yako ya Rasulullah, wakati Allah amekusamehe dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja? Angalia jawabu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu nini mke wake? Akamwambia, afala akunu abdan shakura, ikiwa nimesamehewa hizo dhambi, je, basi nisiwe ni mja ambaye wa kurudisha shukurani kwa Allah? Leo Mtume anairudisha shukurani kwa Allah kwa kusamehewa dhambi zake, anasimama usiku miguu inavimba. Je, mimi na wewe ambao hatujui uzito wa madhambi yetu tunatakiwa tusimame kiasi gani katika kumcha Allah jalla fi'ala?